Mikono tumwambie, heshima ni zako, heshima na sifa ni zako, ewe Mungu we takatifu, takatifu, Baba wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako.
Takatifu Bwana we.
Takatifu, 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 Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako. Takatifu, mtakatifu, wewe ni mtakatifu sana Bwana, hakuna kama wewe Yawe. Wewe ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako Bwana. Yelele, yelele, yelele. Hey.
Utukufu wako.
Hey, tunakupa utukufu wote. Pokea Bwana, pokea Bwana, pokea Bwana, pokea Bwana, pokea Yesu. Hey, tunakupa, pokea Yawe. Yelele, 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 yelele.
Ewe Mungu umetukuka.
Hey, hey. Hey, tunakupa
Heshima
oh, sifa ni zako Baba, ewe Mungu,
sifa zote. Ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu,
Ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu, ewe Mungu,
Ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu
umetukuka.
Oh, tunasema ewe Mungu,
Umetukuka.
kweli wewe
Nakuinua
Mungu pamoja nasi,
nani kama
nani kama wewe
nakupenda.
Nani kama wewe Yawe?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna.
Sema hakuna, sema hakuna, Sema.
mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, ni nani kama wewe Yawe?
Hakuna mwingine kama wewe
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza, wewe ni mwenye fadhili na uweza.
Hakuna.
Oh, ni nani kama wewe Bosenu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, Hakuna.
Yahweh, Yahweh. We give you praise. Mwambie tu Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Just speak to the Lord. Tell him, Lord, I have none other than you. No other to worship, no other to bow at, no other To pursue apart from you, Lord.
Jina lako litukuzwe, maana wewe ni hakuna kama wewe Jehova.
Yes, just speak to the Lord. Mwambie Bwana, ni wewe tu Bwana. Mwambie Bwana, sina mwingine, sina mwingine wa kuabudu. Kama hauna mwingine, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, sina mwingine kando na wewe, sina mwingine wa kusujudia, sina mwingine wa kutukuza, sina mwingine wa kutumainia.
Ni wewe peke yako Jehova. Ni wewe mtakatifu wa watakatifu, hakuna kama wewe Jehova.
Ni wewe peke yako Bwana, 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 ni wewe ninakutumainia, ni wewe ninakutazamia, ni wewe.
Wewe Jehova ni unayestahili sifa zote na utukufu. Hakuna aliye kama wewe Jehova Nisi, hakuna aliye kama wewe mtakatifu mkuu mwenye nguvu. Na kuinua na.
Our year of which book? Proverbs chapter 11 verse number 30. Praise the name of the Lord. Now this is our theme. And God has been speaking to us. Amen. Concerning how God will want this fulfilled in our local church. That God hasn't just called us to sit. This year, God will want every one of us to harvest souls. Not only a soul, but souls. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And God is going to reward us this year according to the souls we are going to save. Praise the name of the Lord. God is going to count on us this year. Not because of how many times we have prayed, but according to how we have won souls. So this is our year of harvesting souls. Thank you very much. Asanteni katika jina la Yesu. Amen. They can have their seats. Now, the Lord started to speak to us how we are going to win souls. And we are majoring on building up our name. Because you cannot win souls when you have a tainted name. Jina la Bwana litukuzwe. Hatuwezi vua nafsi kama majina yetu ni machafu. Majina yetu hayana sifa njema. Na ndio maana Mungu amekuwa akitunenea jinsi ya kusafisha majina yetu. Wewe unajulikana nani kwa mtaa? Wewe unajulikana nani hata katika anga ya rohoni? Bwana asifiwe. Wewe majirani wanapokuona wanakuita nani? Amen. Kwa hivyo Mungu amekuwa akitunenea jinsi ya kusafisha majina yetu. Ni kwa sababu neno la Bwana lilituambia ya kwamba jina jema ni nzuri kuliko marhamu. Jina jema ni nzuri kuliko manukato. Jina jema ni nzuri kuliko dhahabu na fedha. A good name is so precious than silver and gold. Amen. And when we have a good name, we shall harvest many souls. Amen. Bwana asifiwe. But kama majina yetu ni machafu katika masikio ya wasioamini, wanajua wewe ni mwenye umbea, wewe ni mfitini, wewe ni discourager, wewe ndio unachochea watu kukosa kufanya makusudi ya Mungu. We shall never win souls. And that is why the Lord has been telling us from the book of Timothy, hallelujah, chapter number 4 from verse number 12. First Timothy chapter number 4 from verse number 12.
Paul is writing to his son Timotheus, na anamwambia ya kwamba, my son Timothy, there is a way you can cleanse your name. Hallelujah. Amen. There is a way you can cleanse your name. There is a way you can build up your name. Jina la Bwana litukuzwe. Na akawa analyze mambo kadhaa ambayo yanaweza kutuondolea aibu. Na kama ushirika wa sanctuary na kama ushirika wa kanisa, kuna mambo haya ambayo ni ya muhimu sana. Tukijirejelea yatatusaidia kujisafisha na kujitengenezea jina na kulisafisha jina letu. Amen. Anamwambiaje? Hey. 1 Timothy chapter number 4 verse number 12. Anasema ya kwamba, hallelujah, don't let anyone look down on you because you are young, but set an example. So in setting an example is how we can build up our name. In setting example is the way that we shall not be looked down. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So ni kwa nini kanisa leo linadunishwa, linaangaliwa chini? People cannot increase in the church. People are not multiplying in the church. Church is being looked down. Ni kwa sababu ya mambo haya. Na Paulo anaambia Timotheo, Timothy my son, don't let anyone look down upon you. So how will you do this? He tells him, set an example. Church in Emusonga, we need to set example. We need to set example. Tunafaa kuweka mfano kwa kuweka viwango zilizo sawa. Na anasema number one, set example to believers. Number one, in speech, kwa maongezi. Number two, in conduct, kwa tabia. Number three, in love. And number four, in faith. And number five, in purity. So the place we stopped, we talked of purity. It isn't mara moja Mungu anaita walokole na anawaambia ya kwamba jitengeni. Kanisa tuna jukumu la kujitenga. Ni kwa sababu hilo jina kanisa ni jina ambalo linatoka katika neno la Kiyunani ambalo ni eklesia. Lesia ni ukusanyiko na ek ni kutoka. Kwa hivyo kanisa ni kanisa ambalo limetolewa kwa mkusanyiko. Na Mungu hataki tukae kama mkusanyiko. Na ndio maana anasema ya kwamba set an example in purity. Na mara kwa mara Mungu anasema msijisahau, ninyi ni kanisa, ninyi ni mlioitwa nje ya kusanyiko, mkaondolewa. Na kwa hivyo anasema ya kwamba set yourself apart. Praise the name of the Lord. Be holy. Separate yourselves. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. For us to be pure, God is calling us as a church to set ourselves apart and be pure in Jesus' mighty name. Hallelujah. So the last Sunday that we are dealing with this, we dealt with the purity of the body. Praise the name of the Lord. Purity of the soul. Purity of the soul. Tukasema ya kwamba nia zetu zinafaa kuwa safi. Purity of the soul. Na nafsi ina viwango vitatu. Number one, soul contains of the will. Will.
Will ndio huwa inasaidia mtu kufanya maamuzi. Amen. And God has given us a will. Na hata wakati aliumba Adamu na Hawa hakuamulia mambo, aliwapa uamuzi wa kuchagua mema na mabaya, akawaonyesha tu mipaka, and he gave them a will to choose. So soul contains will. Number two, soul contains emotions. Emotions. Hisia ziko katika nafsi, na hisia zetu zinafaa kuwa safi. Maamuzi yetu yanafaa kuwa masafi. Na kitu cha tatu ambacho kiko katika soul ni mind, mawazo. Mawazo yetu yanafaa kuwa safi. Tusete mfano katika usafi wa nafsi. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Mungu anamtokea Paulo na anamsaidia kuambia Wafilipi mambo yaliyo ya staha, mambo yaliyo mazuri, mambo ya kufanikiwa. You find many people wanafikiria mambo mabovu. That should not be our portion. For us to be pure, we need to observe and harbor right minds. Philippians chapter 4 verse number 8. Philippians chapter 4 verse number 8. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. What does the word of God say? Aha. Purity. Purity. Amen. Pigia watu wetu wa media makofi kidogo. Hallelujah. Amen. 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 He says finally, hatimaye, baada ya kusema mambo yote ambayo ameyasema, anasema sikiza ndugu zangu. Can you get us a Swahili version? Hatimaye, finally, wandugu na wadada. Finally, church. Hallelujah. Hatimaye, ndugu zangu, ndugu wa kike na ndugu wa kiume, anasema zingatieni mambo mema. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sio jukumu la Mkristo kuzingatia mawazo mabaya. Hapana, ili uwe safi, zingatia mambo mema. Zingatia mambo mema. Work on your minds kufikiria vitu vyema. Jina la Bwana litukuzwe. Mara nyingi ibilisi ameingilia kati ni kwa sababu ulihaba, uliweka mawazo mabaya. Amen. Wakati wowote unaanza kufikiria mambo mabaya, I want to tell you, you will be defeated. Shetani atakuchukulia advantage and you are going to be a loser. Hatimaye ndugu zangu wa kike na wa kiume, zingatieni mambo mema katika mawazo yetu. Zingatia mambo mema. Zingatia mambo mema. Wewe unafikirianga nini? Unafikiria mawazo gani? Ukiwa sokoni unafikiria mawazo gani? Kuna Wakristo ambao maisha yao yamekuwa magumu, sio kwa sababu ya urogi ambao unazunguka, lakini ni kwa sababu ya mawazo yao. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ndio maana Mungu anatuambia ya kwamba hatimaye zingatieni mambo mema na yanayostahili kusifiwa. Kama mambo haina sifa, wachana nayo. Kama mambo haina sifa nzuri, wachana nayo.
Zingatia mambo yaliyo na sifa nzuri. Amen. Mambo ya kweli na bora, mambo ya haki, mambo yaliyo safi, mambo yaliyo ya kupendeza na mambo ya heshima. Mambo ya heshima. Oh, praise the name of the Lord. Hallelujah. Unafikiria mawazo gani? Wewe unaikanga mawazo gani? Katika nia yako, katika nafsi yako, katika mawazo yako, ni mambo gani huzunguka? May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Paulo anatia changamoto kanisa la Wafilipi na anawaambia, hatimaye ndugu zangu, kama kuna mawazo ya kufikiria, kama kuna mambo ya kutafakari, kama kuna mambo ya kukaa na kuwaza, fikiria mambo haya. Oh, hallelujah. Amen. Wakati unaona mambo, we ufikiria nini? Wakati unakutana na ndugu zako, we uwafikiria nini? Wakati tukio linatokea, we unafikiria nini? Mkristo ambaye ataishi maisha masafi hana wakati wa kufikiria mawazo mabaya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. So the Bible tells us we need to think on these things. Whatsoever things are noble, whatsoever things are pure, whatsoever things are of good report, in the name of Jesus. Amen. Amen. Tunahitaji vijana ambao wakati mtihani inakuja mtakuwa na mawazo mazuri. Tasema, yes, I know I can make it through Christ who strengthens me, in the name of Jesus. Leo vijana wanachoma shule ni kwa sababu mawazo yao wanafikiria jinsi wataanguka mtihani. May I find young men who can have a positive mind in Jesus' name. Hallelujah. Wanaume leo na wanawake hawafungi ndoa, wanachukuana come we stay, ni kwa sababu ya mawazo mabaya, na nikichukuliwa na ikatae kuwaka. That is a negative mind. Oh, church is silent. Bwana asifiwe. Hallelujah. We need people who can get into by faith. Jina la Bwana litukuzwe. Watu watakaoingia kwa imani na waseme, I know my Redeemer liveth. Hii ndoa itafanya kazi. Hii maisha itafanya kazi. Amen. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Tunahitaji wanabiashara ambao they can get in there by faith na wanafikiria jinsi wataweza, sio kusikia jinsi ambavyo mambo imekuwa magumu na jinsi biashara itaanguka. Hapana, wale wataingia kwa imani na waseme, I know my Redeemer liveth. Aliyebariki Isaka wakati wa ukame anaweza nibariki katika biashara hii, anaweza nipa neema katika maisha haya, katika jina la Yesu. Amen. Whatsoever things are noble, whatsoever things are good, whatsoever things are positive. Kama kuna mawazo, fikiria mambo haya. Set your soul to think on right things. Katika jina la Yesu. Another area we need to watch and be pure is our bodies. Hallelujah. Say our body. We need to cleanse our body and maintain purity. And maintain purity. Watu wengi leo ni wachafu ni kwa sababu ya mikono yao. Mikono yako ina uwezo mkubwa sana wa kuchafua mwili wako.
Amen. Hallelujah. Ni vizuri mpendwa uangalie vitu ambavyo unashika. Amen. Watu wengi wamenajisiwa ni kwa sababu ya kushika vitu najisi. What does God say in his word? Hallelujah. Let us turn to the word of God in the book of Psalm 24. Zaburi 24. Who shall ascend? Who shall appear before the presence of the Lord? Who are these people that shall be counted pure and they shall find access? Amen. Kama tunataka kupatikana katika uwepo wa Bwana, Mungu atuzungumzie, Mungu aguze maisha yetu, Mungu atusikie wakati tunapiga magoti yetu. Mpendwa, we cannot go on touching evil things and think we are acceptable. Tunafaa kujitenga na mikono yetu kushika vitu vilivyo najisi. Amen. Psalm 24. Psalm 24. Neno la Bwana linasema, tuanze mstari wa 3. From verse number 3. It is a question posed and it is asking, who may ascend the mountain of the Lord? Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Wapendwa, sio watu wote wanapanda mlima wa Bwana. Sio watu wote. Wanaweza kuwa na majina, wanaweza kuwa na vitu vinavyoonekana, lakini sio watu wote wanapanda mlima wa Bwana. Who may ascend the mountain of the Lord? Who may stand in his holy place? Sio watu wote wanaweza kusimama mahali patakatifu pa Bwana. Na andiko linauliza, ni nani huyo? Ni nani atakayesimama? Ni nani atakayesimama katika mahali patakatifu pa Bwana? Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana, alete neno la Bwana, akutane na Mungu face to face kama Musa? Who is this? Ni kwa sababu gani leo watu wengi wanakimbilia shortcut? Hallelujah. I was telling you people are doing funny things. Watu wanasafiri kwenda mbali. Na maandiko inasema Mungu yuko hapa. Hata kwa kupapasa tu utampata Mungu. God is omnipresence. Hallelujah. Yeye hayuko Jerusalem. Yeye hayuko katika maeneo mengi. Hata kwa kupapasa papasa utamuhisi Mungu. God is here. Lakini sio watu wote wanamuhisi. Sio watu wote wanakutana naye. Sio wote wanapanda katika mlima wake. Kuna viwango vya purity tunafaa kuweka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maandiko inazidi kusema verse number 4. The one who has clean what? Hebu angalia mikono yako. Ni misafi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna watu mikono yao iko na microorganisms za kiroho. Yaani mpaka akikusalimia ana transmit some germs kwa mikono yako. That is why wakati mwingine Mungu alisema ya kwamba kuna watu hata ambao haifai hata tushiriki nao salamu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. There are people association you need to monitor it very much. Ni kwa sababu kuna watu wana mikono michafu. Hata Mungu mwenyewe hakuruhusu Daudi amjengee hekalu. Ni kwa sababu gani? Mikono yake haikuwa misafi, ilikuwa imemwaga damu. Akiinua hivi, Mungu haoni mtu, anaona mikono michafu. Wakati mwingine nimekuja kugundua, ndio maana watu hawainui mikono yao. Unasema inua mikono, unaona watu inua, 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 hawainui. Ni kwa sababu gani? Mikono yao wanajua akifanya hivi ni michafu mbele za Mungu. Aha. Wanajua. Amen. Amen. Je, mikono yako inaweza inuka mbele za Bwana? Inaweza kubalika mbele za Bwana? Maandiko inasema ni yule tu ambaye mikono yake ni misafi. Mikono yake ni misafi. Amen. Praise the name of the Lord. Kama unashika vitu najisi, I want to tell you, mikono yako haiwezi kubalika mbele za Bwana. Na hata we mwenyewe huwezi upanda katika mlima wa Bwana, hauwezi simama mbele za Bwana. Wakati Mungu anakusudia kumaliza Sodoma na Gomora, ni mtu mmoja anapatikana. Abraham anapatikana wa kusimama mbele za Bwana. Na Mungu wakati amekusudia anafika pale na anauliza, na je, nitamficha mtumishi wangu Abraham? Sikia, Abraham amekusudia nitaishi kadri na mapenzi ya Bwana, na sio mimi peke yangu, hata uzao wangu, hata uzao wa uzao wangu nitawafunza kumwabudu Bwana. Mikono yangu iwe safi. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mikono misafi. Mikono misafi. Yeye ndiye anapatikana. He can cry before the Lord. Anaweza kupetition. Kwa sababu gani nyingine una petition na Mungu akusikii? Ni kwa sababu, rejelea, your body, is it clean before the Lord? Your hands, are they clean? Ni kwa sababu wakati ambapo Abraham ni msafi katika mikono yake, anadai Jehova, kama kuna watu 50, je, utamaliza Sodoma na Gomora? Mungu anasema la hasha. Imagine wakaamua kubagini na Mungu. Na iwapo kuna 45, Mungu anasema la hasha. 40, la hasha. Abraham anashindwa, kwani Lutu nalimfunza katika nyumba yangu kumfuata Mungu, kufuata neno la Bwana, kumfuata mausia ya Mungu, kwani uzao wake haujashika kumfuata Mungu. Mungu akaangalia, wakati ambapo anabageni, Mungu akaangalia akaona huyu mikono yake ni misafi, lakini anataka niokoe mtoto wa ndugu yake Lutu. Malaika wanaingia kwa Lutu, na wakati wanaonwa, sikia, haleluya, vitu ambavyo vinachafua mwili, wazee wa mji ule wanaingia kwa Lutu, wanabisha, wanamwambia Lutu, tumewaona kuna wanaume hapa wasafi sana, tunataka tuwajue. Haha, praise the name of the Lord. Hii mambo inarejelewa LGBTQ ni one of the things ambazo zinachafua mwili. Sex outside marriage zinachafua mwili. Hallelujah. Lesbianism, homosexuality zinachafua mwili. Wajamaa wa Sodoma wanabisha, wanamwambia wako wapi hao wageni walioingia, tunataka tulale nao tuwajue. Haikuwa masihara. Lutu anaruhusu aibu katika nyumba yake, anamwambia kuna binti hapa wangu ni mabikira bado, simuwachukue mulale nao, wachaneni na wageni wangu. Malaika wanakasirika, anasema kitendo cha aibu namna gani? Wakatoka wakawachapa wale watu na upofu.
Wakatafuta mlango, wakatafuta mlango, hawapati. Hii siku nyingine wana malaika anamwambia Lutu, una wakweze hapa, una nani? Waondoke, mji huu unaenda kumalizwa kwa moto. Hakuna kuangalia nyuma, angalia mbele. The evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace along with those who call on the Lord out of the pure heart. Which version is this? NIV. New King James Version. 1, 2, 3, go. Let us read. Flee. Praise the name of the Lord. Flee also youthful lust. Tamaa za ujanani zinachafua mwili. Hallelujah. Any time a person commits fornication, adultery, incest, watu ambao wanalala na wanyama, watu ambao wanalala waume kwa waume, wake kwa wake, watu ambao kabla ya ndoa wanafanya uasherati. Hizo ndio vitu ambavyo zinachafua mwili. Na Paulo hamfichi mwanawe Timotheo, anamwambia Timothy, toroka, toroka tamaa za ujana, ni kwa sababu zitakuchafua, hautakuwa pure katika mwili wako. Flee from youthful lust. May God help us in Jesus' name. Church, if at all we have to be pure, we must shun away. We must flee. Afadhali utoroke uchi, watu wakuite mwenda wazimu, lakini unajua umesimama na mikono mitakatifu mbele za Mungu. Haleluya! Ndio maana hatuambiwi ya kwamba Yusufu wenyewe, mimi sitashika mwanamke wa wenyewe, la hasha. Indeed akamwambia, nimepewa kila kitu katika nyumba yako kushika na mikono yangu, ila wewe ni mali ya bwana wangu, siwezi kushika. Nifanye dhambi ya namna hii, sio mbele za watu, mbele za Mungu. May God help us in Jesus' name, that we shall maintain pure hands. Hallelujah. Our bodies shall be pure in the name of Jesus Christ. Kasema kitu kingine ambacho kinachafua miili zetu ni wakati ambapo unaenda kwa waganga na wanakuchanja. Mwili wako ni hekalu la Bwana, inafaa itolewe dhabihu iliyo kamili mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Don't present your body to evil altars. Ya kwamba pastor, niliona tu ndio umeniombea, lakini niende kubahatisha kwa mganga, because huyo niliambiwa ni mzee wa kienyeji na anajibu haraka. So ikakuaje? Hapana, alinichanja hapa akaniweka dawa. Haleluya. Ama alinipatia kitambaa ambacho ninaweka kwa nguo ile ya ndani, ninaweka hapo kitambaa. Unachafua mwili wako. The Lord will want us to set example in purity in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Set example in purity. Amen. Na kama mwili wako ulishachanjwa, you need to continue pleading the blood of Jesus.
Until usikia kwamba umetakasika, your body is clean. Na wakati ambapo ninasema hivi hauwezi aibika. You can tell us, nilichanjwa hapa ikatolewa, but now I know I am born again and I am delivered. Hii mark haina uguzo juu ya maisha yangu. Lakini kama saa hizi bado unasikia kuifunika, isionekane. Aha. Inasema bado mwili wako unahukumika. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Flee from youthful lust. Hallelujah. Can we hear the testimony of David? Psalm 118. Psalm 18. This man is giving a testimony. Psalm 18:21. Zaburi 18 mstari wa 21. Anapeana ushuhuda. Na nasema ya kwamba nalikumbukwa, nalisikiwa, nalijibiwa ni kwa sababu nilikuwa na mikono mitakatifu. Hallelujah. Psalm 18:21. 1, 2, 3, go read your Bible. For I have kept the ways of the Lord. I have done what? And have not departed from my continue. For all his judgments were before me, and I did not put away his statutes from me. Hallelujah. Continue. Uh-huh. Uh-huh. Therefore. Uh-huh. Uh-huh. Oh, hallelujah. So wewe Mungu atakulipiaje kisasi? Na we mikono yako ni ya kujilipizia kisasi we mwenyewe. Wewe Mungu atakukumbukaje na mikono yako sio misafi? Amen. Amen. Umeenda mpaka umeshika sanamu, umekainamia mpaka ukakabuzu. Oh Maria mtakatifu, oh Maria uniombe. Umechukua ka idol umeweka kwa pasi yako. Ulipewa kamfupa, ukaambiwa haka kana power. Unakaekanga tu kwa mfuko. Ako ni kamungu kakukuokolea. Hata ingine haujui ni nini. Lakini uliambiwa haka tembeanga nako, na we ukaona ni kazuri sana ukaeka kwa pochi lako, kana kaanga hapo. May God help us in Jesus name. Niko na mchungaji ambaye jamaa mmoja alienda, and after preaching huyu jamaa akakuwa convicted na alikuwa amepewa vitu katika uganga. I want to tell you, alikuja tu akitetemeka. Hajui kitu tu ilirapiwa na akapewa. Akaambiwa hii itakusaidia, akabeba na mikono yake. But after the gospel was preached, akasikia hapana, hii kitu siwezi zidi kukaa nayo, inanichafua nyumbani kwangu, inachafua mwili wangu, inachafua kwangu. Akaibeba akapelekea pastor. Hallelujah. Akasema sitaki kujichafua tena. Akamwambia pastor, sijui penye utafanyia hii kitu, but mimi I'm bringing it to you. I repent of my sins. Nimejichafua muda mrefu. Akampatia. Pastor akaichukua, akaitisha moto na mafuta, wakachoma hiyo kitu. Ilitoka damu, but hata huyu pastor hakujua nini na hakutaka kujua nini. And that person was freed in the name of Jesus. The Bible tells us, oh hallelujah. Can I get this? In the book of Acts, wakati ambapo injili ilihubiriwa, kuna watu walikuwa wamenajisi mikono yao, Wameshika vitabu, vitabu za uchawi, vitabu za ushirikina. I totally believe hawa watu mpaka mikia walikuwa nayo na vitu vingi sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I had not intended to read this, but may God help me to find it in Jesus' name. Hallelujah. Mahali ambapo walileta vitu za uchawi, ushirikina, na ilikuwa ya pesa nyingi sana. Vitabu, books. Amen. Hallelujah. Somebody just to help me to check that in the name of Jesus Christ. Books were destroyed, worthy a lot of amount, because of they were bought for sorcery. Oh, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Somebody found it. Them all, and the name of the Lord Jesus was magnified. Continue. And many who had believed came confessing and telling their deeds. Them that believed, they came and said of their deeds. Hawakuficha. Walijua kuna vitu tumekuwa tukifanya. Kuna vitu tumekuwa tukifanya. Badala ya kwenda morning glory, tumekuwa tukienda morning tambiko. Tunaguzaguzwa miili zetu. Tunapakwa mafuta. Tunametuliwa maji fulani. Hallelujah. Also many of those who had practiced magic brought their books. What did they bring? What did they bring? Their books together and burned them in the sight of all. And they counted up the value of them, and it totaled 50,000 pieces of silver. Pieces. Hii 50,000 sio pesa, ni pieces ya silver. Nikikwambia hesabu ya leo, hizo vitabu. So kuna vitabu unashika ambazo zimetoka katika madhabahu za uchawi, zinakunajisi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. How can you take a book how to divorce your husband? Na unafikiria itaosha mwili wako? May God help us in Jesus' name. Hallelujah. May God help us in Jesus' name. So unaona kuna vitabu ambazo zinatoka kwa altar za uchawi. You are not supposed just to take every book and read. There are books that can even defile your body. Kwa sababu they are concorded hata na vitu za mapepo. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Kuna wakati mmoja tulienda sherehe moja, na nakuambia kwamba wale watu wana miungu. Miungu zao ni mapicha, mapicha ya nyoka, mapicha ya nini. And so every gift walikuwa na hiyo picha. Alafu nakuta wapendwa wengine wamechukua hiyo kitu wameweka kwa nyumba. Kuna vitu zitakuchafua. May God help us in Jesus' name. Amen. Amen. In Jesus' mighty name. So Daudi anasema ya kwamba Mungu alinitetea kwa sababu ya usafi wa mikono yangu, usafi wa mwili wangu. Keep your body clean. Keep your hands clean. Keep your hands clean. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. And God will be glorified in Jesus' name. Amen. The same applies to Psalm 119 from verse number 9.
This was a question to young men. How can a young man keep his life pure? May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Young men, you can keep your lives pure. You can keep your bodies pure. There is a strategy in Psalm 119 from verse number 9. Hallelujah. I think this is good for us to read because no one of us is very old. Psalm 119, 19, 19, verse 9. 119, verse 9. 1, 2, 3, go read your Bible. How cleanse his way? By taking heed according to your word. Continue. With my whole heart I have sought you. Oh, let me not wander from your commandments. Your word I have hidden in my heart, that I may not sin against you. Blessed are you, O Lord. Teach me your statutes. Continue. With my lips I have declared all the judgments of your mouth. I have rejoiced in the way of your testimonies as much as in all riches. I will meditate on your precepts and contemplate your ways. I will delight myself where? In your statutes. I will not forget your word. These are ways of keeping yourself pure. When you keep the statutes of God, your body will be kept clean and you will be pure in your body in Jesus' name. Number three. Number one, body in the soul. Number two, pure in the soul. Number two, pure in the body. And number three, pure in our hearts. Pure in our hearts. Matthew chapter number 5, verse 8. Matthew chapter 5, verse 8. God says, it is not all people who shall see him. It is only those people who are pure. Were pure in their hearts. Matthew chapter 5. 1, 2, 3, go read. Blessed are the pure in heart. Blessed are pure in heart, for they will see God. God demands purity in our hearts. Our hearts entails our spirits. Our inner man, our inner being should be pure. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Hallelujah. So if you are not pure in the heart, you will not see God. Proverbs chapter 4, verse number 23. The word of God tells us we need to keep our hearts with all due diligence, because the issues of life flow from the heart. The issues of life flows from the heart. Proverbs chapter 4, verse number 23. And then we shall also read Mark chapter 7, verse 21. 1, 2, 3, go. Keep your heart with all. Keep your heart with all. Keep your heart with all diligence. For out of it springs the issues of life. Hey, praise the name of the Lord. Out of the heart ndio mambo ya maisha yanatoka. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona mambo mabaya yanakufuata, deal with the issue of the heart. Purify your heart. Work on your heart. Jina la Bwana litukuzwe. Because of the need of time, let us go to Mark chapter number 7, verse 21. Mark chapter number 7. Many problems today In our lives, in our marriages, they emanate from the heart. They emanate from the heart. Purify your heart. Na kama moyo wako ni wa kuweka mambo, mpaka leo unakumbuka mwalimu wa nursery school vile alikuita tumbo karaya because ulirudia uji until today. Mwalimu wa chekechea, hiyo moyo inafaa kufanyiwa kazi. Hiyo moyo inafaa kufanyiwa kazi. Purify that heart. Amen. Mark chapter number 7, the Bible says from 21, for from within, out of the heart of men, proceed evil thoughts. Yaani kutoka kwa moyo ndio mawazo mabaya yanatokea. Mawazo haitokangi hapo, iko na shina. Kuna kamzizi kameguza moyo. Na nasema ya kwamba proceed evil thoughts, adulteries, fornication, murders, continue, thefts, covetousness, wickedness, deceit, lewdness, evil eye. Kwa hivyo ukweli ni ya kwamba kuna macho mabaya. Habari zenu? Kuna macho haya. Evil eye, blasphemy, pride, foolishness. And the last one says what? All these evil things come from within and defile a man. And do what? Defile a man. So we need to cleanse our hearts. Otherwise, our lives shall not be pure. They will entail all these things. And that is why unakuta ya kwamba problems zinainuka. Kuna watu wengine wako na ulcers leo. Ni kwa sababu ya mioyo yao. Mioyo yao iko na shida until ina attract ulcers. Ninakuombea Jehova ya kwamba akusaidie to purify your heart, to purify your soul, to purify your body in the name of Jesus. And I pray that our bodies shall be very pure until hata kansa ikija inasema hapana, hapa hatuwezi komaa. This body is so holy. This body is so pure. Sisi hatuwezi kuama hapa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Kuna vitu vingine tuna introducingi watu, haswa sisi wazazi. Let us be keen. Because sometimes we introduce our children. I have found people living under oppression. Oppression. Mapepo yanamfinyilia. Kwa sababu gani? Mama alibeba mtoto. Alipompeleka hospitali, akakutana na wajuaji wakamwambia hapana, hii mpaka tu upelekee mtu fulani achanje. So you have covenanted the body of your children to other gods. Hata akifika mahali hata ya kuoa inakuwa ni shida. Zile roho zinasema huyu tulicovenant na mama yake. In fact we had a covenant of blood. Alitolewa damu. Huyu tumemuoa. Kwa hivyo haezi penyeza. Ninaomba ya kwamba Mungu atupe ufahamu. Mungu atupe ufahamu. Parents, don't covenant your children with goddesses you don't know. If you have to covenant your children, covenant them to the true God. Give them to the true God. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Otherwise, wanafika mahali wanafanya vitu fani fani. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. And by this reason also, usikubali tu mtu awaye yote akuwekelee mikono.
God taught me this once a time. Kulikuwa na mkutano hapa Muliro Gardens. Wahubiri, they used to come and I was very zealous for God. Amen. I want to tell you I was very zealous. Na mhubiri mmoja akakuja akahubiri sana. So akaita altar call. Simjui, sijui anatoka wapi, sijui tabia yake. I want to tell you, na mimi innocently I went na nikasimama mbele zake akaniekelea mkono. I just felt something cleansing me. I became dry. Nikawa kavu. From there, the Holy Spirit started to minister to me. Don't accept anybody anyhowly to lay hands on you. And I found it in the Word of God. Though when it is quoted in the Word of God, it is about delegating leaders. But God told me the same applies. Don't allow anybody anyhowly to lay hands on you. Na leo unasikia oh, watu wanapakwa maji, you run. Watu wanafanywa nini, you go. Be sensitive. Utashiriki dhambi za watu. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Let us be keen. Don't just associate with everybody. Uh-uh. Check their life. The Lord has given us permission. Test every spirit. Test every spirit. May God give you discerning spirit so that your life can be pure. So that your life can be pure. Pure in the soul, pure in the body, and pure in the heart. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Be up on your feet in Jesus' name. Are you there? You are not born again. We don't want to finish without giving you this opportunity to receive Jesus Christ to be your personal savior. Yawezekana uko hapa kwa church na haujaokoka. Hatutaki kufunga kama hatujakupa fursa ya kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. You are not born again. Inua mkono wako. I'm going to pray to lead you in a repentance prayer. God is going to save you, to forgive you, and to cleanse you in Jesus' mighty name. For the sake of them in media, just lift up your hand and repeat this after me. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi ni mtenda dhambi, nimepungukiwa na wema wako. Leo nimelisikia neno lako, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Osha mwili wangu, osha nia zangu, mawazo yangu na nafsi yangu. Yaoshe Bwana Jehova Nisi na moyo wangu, naomba utakaswe na wewe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Kama umerudia hilo ombi, Yesu Kristo amekuokoa na anza kufanya kazi ya kipekee katika maisha yako. Mungu wa amani akubariki. Tafuta kanisa mahali ambapo Yesu anahubiriwa, jiunge na kanisa hilo na Mungu wa amani akubariki. Kama uko maeneo ya Kakamega, tunakukaribisha Sanctuary of the King of Kings. Be our guest, be transformed in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Are you there and you feel my life, my body hasn't been clean, and today I need the cleansing of the Lord? Inua tu mkono wako mahali ulipo, and the Lord is going to cleanse you. Ataosha mawazo yako, ataosha mwili wako, ataosha nia zako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Uko mahali hapo, and how the Lord has spoken to us, you feel for sure, I have been unworthy. Mimi nimekuwa mchafu katika mawazo, katika nia. In the name of Jesus. Are you there? I want to pray with you in Jesus' name. Umekuwa ukihisi ya kwamba hata wakati mwingine we ni bure, wakati mwingine is like utajiua. In the name of Jesus. Wakati mwingine unahisi nilienda kwa wachawi and I'm not clean, I'm not worthy, I'm not acceptable before the Lord in Jesus' name. Just come forward. Let us pray with you. Just come. Just come. In the name of Jesus.
Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Sema, oh, the blood
of Jesus.
Oh, the blood.
Oh, the blood of Jesus.
Piga tu magoti yako. Say it again.
Oh,
The blood of
Jesus. It washes all the sin.
Oh, damu.
Ya
Yeah. Nasema damu, damu ya Yesu.
Damu
Nasema damu, damu ya Yesu.
Damu Husafisha
Shaka kabisa, nasema damu,
ya Yesu.
damu, damu. Yekala mashandara babori masaya.
Ya
Rekala mayanda re masaya labayanda.
Damu ya Yesu husafisha kabisa.
Our dear Heavenly Father and our God, you are full of mercy. You are our God, full of grace and mercy. Lord Jesus, I thank you because of this daughter. Lord Jehovah Father, he has realized that, Lord, she is not setting example in purity. Lord Jehovah Father, how I pray that you may purify her body, purify her soul, purify her heart now, in the name of Jesus Christ. By your precious blood, O my Father, wherever place she went, Jesus, Jesus, and brought about defilement in her body. Today I pray every demonic covenant, every ungodly covenant that was made, let it be broken now, be broken now, in the name of Jesus. I pray, Lord, that you may cleanse her life, cleanse her, O God, that from today, every wicked pictures, every wicked photos, every wicked dreams that have been pursuing her life because of evil covenants, today I render them powerless in the name of Jesus. And I speak your precious blood upon her life, upon her body, upon her minds, upon her conscience. From today, she is cleansed, she is purified, she is pure before thee, accepted to the church, accepted in her family, accepted in every part of her life, in the name of Jesus. Blessed be your name, the Lord our sanctifier and our purifier. It is done in Jesus' name. Amen and amen. You are purified, you are sanctified by the blood of Jesus. It is well with you in Jesus' name.
Amen.
Hallelujah. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote ni wako.
Ndio, ndio, ndio Bwana,
Ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu
wako Bwana.
Amen and amen. Get into your pocket, get your offertory. Let us give unto the Lord in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Chukua sadaka yako. Inue juu kama wave offering. Our dear Heavenly Father, we thank you. We bless you, we magnify your name. You are the Lord that knows us. And Lord Jehovah Father, you have blessed us Last week, and today, Lord, being the first day of this week, we have come with part of what you have blessed us with, O God, to say, Lord Jehovah Father, we honor you with our resources. We honor you, Lord, with our harvest, O King of Glory. Lord Jesus, we are giving back to you. We declare, Lord, you are alive in our lives, alive in our families, alive in our marketplace, because, Lord, you have blessed us. King of glory, as we give unto you, be glorified in every endeavor of our lives for the glory and honor of your name. It is in Jesus' mighty name, our Lord and Savior, we pray and believe. Sema amen. Amen and amen. Appreciate the Lord. Hallelujah.
Inua mikono tumwambie, heshima ni zako, heshima na sifa ni zako, ewe Mungu wetu takatifu, takatifu, Baba wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako. Takatifu, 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 Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako. Takatifu, takatifu, wewe ni mtakatifu sana Bwana, hakuna kama wewe Yawe.